Alivyo mbembeleza tu. Yaani kwa nini hutaki kuniambia? Amebadilika sura. Basi nitakwambia. Anacheka. Ukitamka ta akampata nywele kwao. Mnadhiri, nguvu aliyopewa na Mungu, wala si mama yake. Ikaondoka. Kisa nani? Mwanamke. Kwa hiyo kijana, wakati unatafuta binti lazima uwe makini sana. Nitakwambia vitu gani ufanye ili upate mke sahihi. Lakini naweza nikakufundisha leo naye akaishia hapa. Yasiishie hapa. Yawe ni hatua moja mbele. Na wengine wanandoa hapa wameshaanza kupata, ndio maana niliwiniwa siku ile nilitoa ile 50,000 kwa ajili vile alivyonibembeleza bembeleza. Unaona mwanamke unaanza kusema hivi. Ndivyo tulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu kingine cha kuangalia, awe na tabia nzuri. Wakati unatafuta mchumba, awe na tabia nzuri. Ya kwanza nimekwambia awe na hofu ya Mungu, na nikakwambia uwezo wa wanawake kucheza na hisia. Ya pili, awe na tabia nzuri. Wakati wa urafiki na uchumba mnaoenda, tabia lazima uisome my dear. Lazima usome tabia ya mwenzi wako, na hii inagonga kote kote. Tuseme ni wanawake tu ndio wana matabia hayo. Wapo na wanaume wenye matabia hayo. Ya kwanza, ana uongo. Kuna dhambi mbaya kama uongo. Kisoma kitabu cha Yohana sura 8:44 inasema 44 45. Yesu anasema dunia hii inaongozwa na Ibilisi Shetani ambaye ni baba wa huo uongo. Wakati Musa anapewa maagizo, amri na sheria na Mungu, Mungu akamwambia waambie watu hao wasiwe waongo wala wachongezi. Ni dhambi mbaya sana. Unamchumbia binti ama binti umechumbiwa na kijana mwongo mwongo tu. Yaani mwongo mwongo tu, yaani muongo tu. Anakuja pale na gari au pikipiki, nini? Karibu. Hongera umenunua. Nimenunua. Kumbe kazima. Anakupeleka kwenye nyumba nzuri nzuri na kuonyesha, hapa kwetu. Kwetu hapa. Mwongo mwongo tu. Anapenda ufahari tu. Ukuta ameazima kuanzia shati, suruali mpaka kiatu. Ukute binti ameazima kuanzia kilemba, gauni. Yaani ni muongo muongo. Uko wapi? Niko Kariakoo, kumbe uko Manzese. Yaani muongo muongo tu. Na anawaambia tabia inaenda hivyo. Kile unachopanda ndicho utakachovuna. Tabia ya pili, awe mwaminifu. Mwaminifu kwa kila kitu. Wengi wanatafuta wachumba, wanaangalia uaminifu kwa kutokuchitiwa tu. Huyu niko mimi tu peke yangu. Akishakuwa na mwanaume mwingine unasema sio mwaminifu. Kakwambia nani? Wapo wanawake ambao unampa shilingi 10,000 niwekee, wiki ijayo naenda kununua kijora au kitambaa. Amekosa uaminifu, niwekee. Ukienda kumwambia naiona sina. Umefanya nini? Na kwa sababu ni mpenzi akisha kupiga piga, oh nimenunulia kitambaa, unajua tulikuwa na sare. Jamani, uaminifu uko wapi? Tafuta mwenza ambaye ni mwaminifu na unampima kwa mambo madogo madogo kama hayo. Unamwachia kitu, unamtuma sehemu fulani, katende hili, kafanye hili, unapima tu, unaangalia. Bwana Yesu asifiwe. Tabia nyingine, tafuta mwenzi ambaye hana hasira isiyozuilika na haijifichi. Unakuwa na mchumba na hasira za hapa na hapa, anaweza hata kukupiga kibao. Mmeenda uchumba miezi 6, amekuhalalisha kama mke, ukaanza kunijibu mbona nitakupiga. Jamani. Jamani, hivi wewe atakuingiza kwenye ndoa utakuwa salama? Kila utakapokuwa unaamka ujue kabisa kwamba ngumi mkononi. Yaani wakati wote atakuwa anakupiga. Au naoa Anakujibu tu muda wote, anakujibu tu anapotaka. Eti ni mchumba, unategemea kwenda kuoa. Ukiingia kwenye ndoa, shida juu ya shida. Ni mzigo. Unaanza kusema oh, mimi nimeoa lakini tu ni mzigo. Yaani ni uliuchagua mwenyewe. Ulichambua kabla ya kuingia. Wapo watu wana hasira mpaka mnaweza mkawa mnakula mezani, mmekasirishana, ananyanyua ile sahani anabamiza kwenye ukuta. Mje kuona? Wengine wananyanyua hata TV au glasi anavunja. Yaani hiyo ni kwamba bora nikiumize hiki kisichoongea, lakini kama ungekuwa karibu ningekupasua. Huyo ni mchumba, unategemea kwenda kuingia naye kwenye ndoa? No, awe na tabia nzuri. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Awe na ni mtu mwenye heshima. Heshima kwa watu wote, heshima kwa wakubwa, heshima kwa wadogo, heshima kwako mwenyewe. Tabia ya tatu, jambo la tatu. Tabia nimesema hizo nne, ingawa zipo nyingi zaidi ya hizo. Jambo la tatu, ana bidii. Ana bidii ya kufanya jambo. Anaweza kupambana. Anaweza kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Mithali za Sulemani sura ya 31, akiongea habari za huyu mwanamke mwema, ingawa hii mithali iliandikwa na mwanamke, Sulemani aliishia Mithali sura ya 30. Hii ni mithali iliyoandikwa na mwanamke mmoja aliyekuwa anamwandikia mtoto wake anaitwa Mfalme Lemueli. Ukiisoma kuanzia mstari wa kwanza itakupa picha. Maneno ya Mfalme Lemueli, mausia aliyofundishwa na mama yake. Kwa hiyo ni mithali peke yake ambayo iliandikwa na mwanamke akiwa anamuelezea, anamfundisha mtoto wake wa kiume Mfalme Lemueli kwamba angalia wanawake walivyo, hivi ndivyo wanavyoenenda, hivi ndivyo wanapaswa kuwa. Kwa hiyo Mithali 31 mstari wa 13 tusome tuangalie sifa hizi za bidii ya mchumba unayemtafuta. Hutafuta sufu na kitani. Mstari wa 13, Mithali 31. Hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo. Kwa moyo, kwa kujitoa, sio kwa kusukumwa. Sasa mchumba wangu, unajua tunaenda, tunajua maisha ni kusaidiana. Wewe unadhani unaweza ukafanya nini? Nikupe cherehani? Mimi siviwezi. Basi nikusomeshe kidogo vya darasani mimi. Nikufanyie nini? Basi nikufungulie genge. Mimi kwetu nimezoea mwanaume ndo analeta. Anaanza kurifaa. Hata mama alikuwa anakaa, tulikuwa tunaenda tu mashambani tunalima, tukirudi ndio hicho hicho tunakula. Utapiga hatua lini? Kwanza mazingira ni tofauti. Uko mjini, kule ni kijijini. Ndio aina ya kazi ambayo mnaweza mkafanya. Lakini unapokuja mjini usichague kazi. Wanasema mjini usichague nini? Kazi. Angalia kipato. Kwa hiyo ni mchumba ambaye ni mwenzi atakayenisaidia, ana bidii, atafanya kazi kwa moyo kunipa hatua na mimi, anaenda kutafuta na mimi natafuta. Lakini hapo hapo ajue kwamba familia, nyumba ni kichwa ni mwanaume. Heshima inabaki pale pale. Mithali 31 mstari wa 27 bado inaelezea bidii ya mwanamke huyu. Huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake, wala hali chakula cha uvivu. Mabinti hutakiwi kula chakula cha uvivu. Chakula cha uvivu, chakula cha kuletewa, cha kutafutiwa wakati wote. Na watu unaoishi nao nyumbani mwako lazima wawe na mienendo mizuri, lazima uwape chakula, lazima uwatunze. Ndio Mithali 27, 31, 27 inavyosema. Kwa hiyo lazima uwe na bidii. Lakini katika haya niliyosema, anaweza kawa na hofu ya Mungu alafu hana bidii. Utasema mama askofu, kwa hiyo nimwache? Hofu ya Mungu anayo, bidii hana. Anza kumfundisha kabla hujatambuka. Maana hapa tunaongelea uchumba hadi ndoa, kabla hujapiga hatua kwenda kwenye ndoa. Si kosa, unampenda, tabia nyingi umeona anazo, lakini hana bidii. Kwa hiyo nimwache? Hapana. Mwelekeze, na kumfundisha. Jambo lingine la kuangalia, ana utumishi kwa Mungu, ni mtoaji. Unajua wapo vijana ambao hawaangalii thamani ya kutumika katika kazi ya Mungu. Wapo, mimi nimeletewa shuhuda nyingi, wanawake ambao wanalia, wanakuja kulia machozi, mimi mume wangu hataki niende kanisani. Yaani ikifika Jumapili ndio anazua kazi. Kwanza ananiambia siku zote Jumatatu mpaka Jumamosi siko nahangaika mpaka teremka na kutafutia chakula. Leo Jumapili ndio napumzika, alafu unajifanya kwenda kanisani. Angalia, huyo si mtu sahihi kwako. Si mtu sahihi kwa sababu anakupeleka shimoni, anakupeleka motoni, anakupoteza. Mwingine anapewa adhabu. Si unajifanya kwenda kanisani, sikupi sadaka. Unamkomoa mwenzi wako au unajikomoa wewe mwenyewe? Kwa sababu Mungu atakuangalia atasema, aha, Jumatatu mpaka Jumamosi mimi nimekupa pumzi na uwezo umetafuta. Kwa hiyo leo Jumapili mimi kunipa hiyo 2000 yako unaona gharama eh? Okay, naleta sasa, naruhusu magonjwa. Ile uliyoitafuta Jumatatu mpaka Jumamosi inalambwa. Ni magonjwa yasiyoisha. Ni kwako au kwa mtoto. Inalambwa. Matatizo, ukikaa simu imepiga mama na jamani huku kijijini nimeishiwa. Ukigeuka huku mama mkwe sio. Jamani, hivi mmeshawahi kutafakari? Neno la Mungu linasema nitumikie nami nitakuheshimu. Unadhani heshima zinatoka wapi? Kupewa vitu na watu? Ndio hiyo unakuta umenusurika magonjwa, umenusurika ajali, hujakosa chakula, ni amani pande zote mbili za wazazi, unakuta ni amani Jumatatu mpaka Jumatatu, mwaka mzima hakuna gonjwa lililotajwa wala mauti yaliyotajwa. Ni kwa nini? Ni kwa sababu umemtumikia Mungu kwa uaminifu. Kwa hiyo angalia mchumba ambaye ana utumishi kweli na Mungu. Mara nyingine wanajifanyisha tu, kuomba haombi, kanisani haji, si mtoaji. Unakuwa na mchumba ambaye hakwambii hata omba, hata kuombea chakula. Mzima yetu hapo chips, mko kwenye uchumba mnakula chips zenu, ai ikishafika mhudumu yule leta maji, kuna soda kuna nini huko, anaonja hizi na chumvi kweli hizi eh? Mmekaangaje hizi na chumvi hizi eh? Anaanza ameshaanza kula ndio imetoka, yeye ni vinywaji vije hapo anywe aendelee, hata kuomba. Ogopa. Mama ambaye anatenga vyakula hapo haombei. Na ni vizuri kula na watoto wamekuzunguka. Unajua na tabia za watoto, wapo wengine hata kutafuna hawawezi. Au atafuna chakula kiko mdomoni. Table manners, unamfundisha hata mtoto tabia. Ananiibia nyama yangu. Yaani mwanzo wa chakula mpaka mnamaliza ni kelele, fujo. Unashindwa hata kujua mtoto yupi ana tabia gani, huwezi hata kumfundisha.
Amina.
Ogopa. Na utaijua hata kipindi cha uchumba. Unaijua? Unajua wewe mwenzangu, shughuli ipo. Uko kwenye sahani ya chips au sahani ya chakula, mchumba anaanza kubadilisha nyama. Paja analiweka kwake, kipapatio anapeleka kwako. Anageuza finyango tatu huku, moja kwako, mchoyo huyo. Tayari unaanza kuona huyu kama tuko wawili ananipangia nyama. Tukiingia familia kila yenyewe mzima sitaishia jikoni. Mchoyo. Wapo. Msicheke. Kwenye uchumba mnaletwa soda mbili, ameshaanza kusema mimi nakunywa Fanta, mimi nakunywa Fanta. Kama hamna Fanta hapo umelinda sinywi. Jamani, soda ni soda. Kwanza wakati wa uchumba ndio utulie, msome mwenzako. Yaani tabia, niwaambie wanaume, wala hutakiwi kuwa na nguvu nyingi ya kutafuta mchumba. Anza kwa mambo haya madogo madogo, utampata tu. Utampata tu mtu sahihi kabisa. Hata jinsi anavyoongea na wewe, jinsi anavyokukaribisha, jinsi mtakavyokaa, jinsi mtakavyokula, jinsi atakavyo behave. Yupo hivyo. Mwingine mnakaa ni mchumba, yeye na simu. Hey, shoga yangu. Leo nimeletwa huku. Sijui nasubiri kwa chakula. Nimesema kuku makange na chips, sijui vitaletwa. We uko hapo unatingisha tu miguu. Hata hana muda na wewe, utasema huyu kama kwenye uchumba wala hanijali. Tukiingia ndani matatizo. Hata kuwa na muda na mimi, mchumba ambaye hana hata muda na wewe, mko wawili, hana muda na wewe, mko wawili. Haja Unaweza? Ndio maana unakuta wanaume anafanya vitu mpaka kinafika mwisho amshirikishe mke, anakuja kushangaa pa, he, wanakuonyesha nyumba. Kumbe ulishanunua na kiwanja. Kumbe ulishanajenga. He, kwa anakuambia njoo, njoo hapa ndio tutakapoishi. Hajakushirikisha kwani hakuamini. Sasa kwanza unaweza kaanza kutangaza. Ngoja niwaambie siri ya mafanikio ni kufunga mdomo. Unaweza kuanza kutangaza mama, mama, unaanza kumpigia mama yako. Mwenzangu tumenunua kiwanja. Mama, mwenzangu tumeanza kujenga. Mama, mwenzangu. Amekuoa mama, amekuoa Isaac. Watu wengine midomo yao ina sumu. Unamwambia, anamwambia na mwingine, unajengewa ajenda. Yeye anamwambia kwa upole tu. Mama anamwambia rafiki yake. Huyo rafiki anaanza kuonea wivu, watoto wake tu ndio wafanikiwe. Watoto wake tu ndio wameanza na kununua viwanja na kujenga. Kwa Kalumanzila. Nawe sasa hana hofu ya Mungu. Unaanza kushangaa upati tena hela, spidi ya kujenga inapungua. Hujawahi kuona watu wana viwanja na wanakosa hata hamu ya kwenda kuvitembelea? Wamefungwa. Mwingine anakuwa na kiwanja hadi location mahali kilipo hakumbuki tena. Anapotezwa kabisa. Na kinauzwa juu kwa juu. Nini? Hauaminiki, sio mtu wa kutunza siri. Kwa hiyo lazima uanze kuchunguza. Unampima kwa mambo madogo madogo, ni mwaminifu au ni mropokaji? Kila kinachofanyika, mwenzangu mimi kwetu wamefanyia hivi, mwenzangu mimi mchumba wangu amenifanyia hivi, mwenzangu kila kitu anaropoka tu, anaropoka tu, anasema ni mwongeaji. Funga mdomo wako. Yakobo anasema 1:19, ni bora uwe msikivu zaidi kuliko mwongeaji. Uwe ni mtu wa kusikiliza zaidi, kusikiliza zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa? Mithali 31:11. Simama, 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 naona kuna wanaosinzia. Simama dakika chache tu, dakika moja simama. Mithali sura ya 31. Tuko tunaangalia vitu ambavyo unatakiwa uviangalie, jinyooshe. Vitu ambavyo unatakiwa uviangalie wakati unachagua mchumba. Tuko kwenye anaaminika. Mithali 31 mstari wa 11. Neno la Mungu linasema moyo wa mumewe humwamini wala hatakosa kupata mapato. Unaweza kukaa. Moyo wa mumewe humwamini wala hatakosa kupata mapato. Tafuta mchumba ambaye utamwamini. Na wale walio kwenye ndoa sasa hivi, ziba mashimo. Kama mwenzako hayuko hapo, utampa taarifa. Mpatie salamu hiyo, si ugomvi, utamponya. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya sita, ananipa amani. Huyu mchumba atanipa amani, maana naweza nikaingia jehanamu. Jizuie sana na mtu ambaye asiyependa amani. Kwake ni magomvi tu, kama nilivyosema, hasira tu zinampelekea. Huna amani, yaani unamwona tu, nimeshakuja, sio atalianzisha nini leo, sio atasema nini. Unacheka hapo. Yaani huna amani naye kabisa kabisa, huna amani naye. Mtu wa namna hiyo anaweza kugombana wakati wowote na kukupigia kelele mahali popote wakati wowote. Haangalii kuna watu au hakuna watu, haangalii uko kwenye hali gani. Tafuta mchumba ambaye atakupa amani. Tafuta mchumba, sababu ya saba, ambaye anakuvutia. Wengine wanashindwa hata kutambulishana. Una mchumba yeye naye sasa, mbona tu utamwona tu, utamwona madhabahuni, utamwona tu, utamwona tu madhabahuni. Una haraka ya nini? Utamuona. Alafu huyo ni mtu ambaye unaenda kutambuka naye miaka 50 ijayo. Utamwona tu madhabahuni. Akuvutie wewe. Haijalishi ana kilema cha aina gani, haijalishi anatembea hivi, haijalishi sijui, yani vyovyote alivyo, mimi huyo ananivutia. Kwa nini? Unasema mimi sijaoa mwendo, nimeoa tabia alionayo. Nikimwona ananipa amani, ni mtu ambaye ni mwaminifu, ni mtu asiye muongo, ni mtu ambaye tunaweza tukasaidiana, ana bidii. Mimi mwendo wake hahusiki na mimi.
Lakini unaulizwa mchumba wako utamwona madhabahuni bwana. Una haraka ya nini? Bado hajakuvutia. Uwe na ujasiri wa kumtambulisha sehemu. Uwe na ujasiri wa kujivunia juu yake kwamba huyu hapa amekatika mkono, ana makengeza, anatembea kama anarudi nyuma, huyo ni wa kwako, mimi ananivutia. Kama yeye hawavutii juu yenu, ila mimi ananivutia. Bwana Yesu asifiwe. Sio kuvutia tu kwa tabia na mienendo na anavyotembea, hata mavazi ya heshima. Sio kosa kumfundisha. Wapo watoto ambao wamelelewa kwao kivingine, hajui hata kuvaa. Mimi kuna kaka mmoja nilikuwa namsikiliza sehemu anasema, mimi mke wangu amenifundisha kuvaa vesti wakati wa uchumba. Mimi mke wangu amenifundisha kutokurudia shati. Wapo vijana wanavaa shati siku tatu na haoni shida. Hana ujuzi huo, hana usafi huo. Wewe sasa kama binti, ni mchumba uliyemchagua akuvutie, mbadilishe, mweke kwenye nafasi ambayo atakuvutia. Wewe sasa kama kijana, binti anavaa nguo zisizo na heshima, zina mipasuo, sijui nini, anaenda na wakati, hajui kuvaa, mfundishe, si ndio anayekuvutia ndio huyo, ni wa kwako, umempenda. Fundisha kuvutie na akuvutie wewe, maana ni wa kwako. Unaye huyo masaa 24 siku 7 miaka. Mimi navaa napendeza, najua hapa hata askofu akiniona anavutiwa na mimi. Nasema la, mama askofu. Mabinti wakiniangalia, wamama wakiniangalia, nataka nguo ndefu kama anazovaa mama askofu. Nataka nguo za heshima za nafasi kama anazovaa. Yaani wewe ndio kielelezo. Huyo mwenzi wako ndio kielelezo chako. Bwana Yesu asifiwe. Anakuvutia. Lakini la muhimu kabisa ambalo wachumba wengi wanalikosea, lazima uoe mtu ambaye ni rafiki yako. Oa rafiki my dear. Olewa na rafiki my dear. Rafiki. Watafiti wanasema ndoa ambayo inakupeleka miaka 50, 90% lazima huyo mtu awe rafiki yako. Tendo lililounganisha lile la ndoa, tunasema tendo.